OCD uchaguzi wa serikali ya mitaa anaita BVR. Hakuna uchaguzi, hakuna uandikishaji wa daftari la kupiga kura. Na ile sheria kwanza ni ya ajabu tu. Unazuiaje vyama vya siasa hata kwenye BVR huko nyuma? Unajizuiaje vyama vya siasa ambao kazi yake ya msingi ni kusolicit watu, kuhamasisha watu waende wakajiandikishe kwenye daftari hata huko nyuma, kama hata ingekuwa ni BVR. Sasa hizi sheria zote kandamizi tuna wajibu kama taifa wa kuzikataa kwa sababu ni sheria za kihuni. Hiyo ni genge la wahuni. Kwa maana yake tunaongozwa na wahuni waliovaa suti. Unaandikaje barua kumzuia mbunge mkutano? Mbunge wa jimbo anataka kuongea na wananchi wake. Unamwambia kwamba kuna uandikishaji wa BVR, haupo uandikishaji wa BVR. Wasiwasi ni kwamba mbunge akifanya mkutano wananchi watamsikia, anaweza akahamasisha watu kujiandikisha. Sasa mimi mbunge ambaye kazi yangu mojawapo ni kuhakikisha kwamba taifa linakuwa na uchaguzi huru, hata kama malengo ya mkutano huo ni kuhamasisha watu wakajiandikishe, kosa la kisheria ni lipi? Kosa la kisheria ni lipi? Sasa huyu ni OCD anaandika barua kama hii, na lazima atakuwa ameshauriana na DC, ameshauriana na DSO kuandika barua ya kitoto kabisa, ya kitoto kama hii. Nimempigia Sirro simu. Hii hapa barua. Nimempigia Sirro simu. Nimempata msaidizi wake, nimempigia Waziri Kange. Ninaamini Kange ataakti haraka kama ambavyo wanacheza ngoma zake. Haya ndio mambo, haya mambo gani ya kipuzi haya kabisa haya? Kwamba mbunge anazuia mkutano wa hadhara eti kwamba kuna uandikishaji wa BVR. Kwanza haupo. Sasa niambie, jeshi la polisi la serikali haiko aware hata na hata huu uchaguzi ni uchaguzi wa aina gani? Unaandika mkutano mmoja kuandaa. Mkutano mmoja kuandaa wa mbunge 700,000. Kuandaa mkutano mmoja wa mbunge ufanikiwe ni shilingi 700,000. Manake maandalizi ya mkutano yameshafanyika, matangazo yameshafanyika, magari yako barabarani. Nikipeleka magari kata zote 10 kwa siku zaidi ya milioni 3. Ukipeleka kwenye vyombo vya habari unahamasisha watu waje kwa mkutano msikize mbunge, kwa mkutano mmoja zaidi ya milioni 2 mpaka milioni 3. Anatokea mtu mmoja anaandika barua ajabu ajabu tu hii. Nawaambia polisi na Sirro uliwaonya wenzako kule, waonye hapa. Kuna siku haya mambo mtawajibika nayo. Tunahifadhi kumbukumbu zote, kuna siku mtawajibika nayo. Endeleeni kutumika tu ovyo kama dodoki. Endeleeni kuandika barua zisizokuwa na msingi, zisizokuwa na kichwa, ambazo ziko kinyume na utaratibu na sheria. Kuna siku wanaowatuma watawageuka. Endeleeni na upuuzi upuuzi tu, mkituma fanyeni, mkituma fanyeni, lakini siku inafika ambako mtalipa. Hamwezi kuwa mbunge anazuiwa mkutano kwa barua ya kitoto kama hii. Mbunge anazuiwa eti kwa sababu mbunge huyu lengo ni moja tu, mbunge akifanya mikutano, akiongea na wananchi, wanajitokeza kujiandikisha, wakijitokeza kujiandikisha Arusha tutanyang'anywa serikali za mitaa. Sasa nyie mna maelekezo ya kutangaza kwa nguvu. Mlitangaza kwa nguvu Murieti, mmetangaza kwa nguvu Kinondoni, si mtatumia hiyo nguvu kutangaza? Wacheni watu wawajibike kwenye masuala ya msingi. CCM haiwezi kusimama na chama hata kichanga cha kisiasa leo wakienda kwenye uchaguzi wowote, ama local government ama uchaguzi mkuu. Na ndio sababu wananchi wanatakiwa tu wawe na matumaini kwamba pamoja na figisu zote wajitahidi vibaya sana, wajitahidi kwa kiwango cha hali ya juu sana kuhakikisha kwamba tunafanikiwa ndani ya hizi changamoto. Yaani changamoto zisiturudishe nyuma, changamoto zituimarishe. Changamoto hizi, mambo haya wanaofanya haya ya kufanya kihuni kwenye uandikishaji, yawatie morali wananchi wa Arusha, yawatie morali wananchi wa Tanzania, yawatie morali wananchi wa mkoa mzima wa Arusha kwamba wajiandikishe kwa lazima, wajiandikishe bila hofu na wasubiri uchaguzi tutakapokwenda kwenye kampeni na wakafanye maamuzi. Sasa kuna maneno yanapita ya kuwavunja watu morali kwamba hata mkijiandikisha Chadema hawatatangazwa. Waache hilo jambo liwe moja. 2010 wakati nagombania ubunge, nilikuwa nagombania ubunge na Felix Mrema na Batilda Burian. Walisema maneno hayo hayo. Leo mimi ni mbunge na tunaongoza halmashauri. 2015 mimi nilikuwa nagombea na Batilda, alikuwa ni waziri. Walisema maneno hayo hayo. Hatuwezi kuogopa kuchukua wajibu katika siasa kwa sababu kuna vitisho vinatolewa. Serikali inatolewaga madarakani wakati inaendelea kutisha. Serikali kama Chama cha Mapinduzi na serikali nyingine zozote zile huwa zinaondolewa madarakani wakati zikiendelea kutesa, Zikiendelea kupoteza watu, zikiendelea kuumiza watu, zikiendelea kukandamiza demokrasia. Kwa tutawatoa CCM madarakani, sio kwa sababu kutakuwa na hali nzuri ya kisiasa. Hali mbaya ya kisiasa ndio inatulazimisha kuwa na wajibu wa kuiondoa CCM madarakani, kwa sababu tunataka kuwa mbadala wa maisha bora, mbadala wa hali nzuri ya kisiasa, mbadala wa demokrasia. Kwa sababu ya kwanza kabisa ya kwa nini lazima tuungane, tujenge umoja wetu tena kama wananchi wa Arusha, tujenge umoja wetu kama taifa zima katika uchaguzi huu, ni kwa sababu kuna hali mbaya ya kisiasa, kuna hali mbaya ya kiuchumi na kuna hali mbaya ya kijamii. Hizi sababu sasa ndio zinatupelekea kutafuta mbadala wa siasa mpya, na mbadala wa siasa mpya na utawala unaanzia kwenye chaguzi local government, serikali ya mitaa, ambayo itafanyika hivi karibuni na uandikishaji wake unaendelea sasa, ambao unaisha Jumatatu, na uchaguzi mkuu mwaka 2020. Kwa sababu ya msingi kabisa ya kwa nini lazima tujenge umoja katika uchaguzi huu, ni sababu ya msingi ni moja tu, ni kwa sababu mateso ya Chama cha Mapinduzi dhidi ya utawala wa nchi hii inatosha. Na ndugu zangu, leo kuna matatizo mengi kweli kweli, na nafikiri mimi nitaongea vile vile na viongozi wa kitaifa tuone tunaweka wajibu gani katika swala hili. Hapa ni mjini, kuna vyombo vya habari vingi. Uhuni kama huu unaendelea, unajiuza mahali kama Monduli, mahali kama Ngorongoro, mahali kama Udunyasambo huko, mahali huko vijijini kabisa ambako hakuna hata chombo kimoja cha habari. Hao watu wasivyo kama wanaweza kufanya mambo haya mjini na bila aibu. Uchaguzi unaenda kimya kimya, hakuna responsibility ya kutangaza uchaguzi, watu hawaelewi, wananchi hawajui, wananchi wengi hawajui kwa sababu wengi hawakuwahi kupiga kura. Kwa mfano vijana wengi huko nyuma hawakuwahi kupiga kura, wanaamini uchaguzi huu utapiga kura kwa kutumia kitambulisho alichojiandikisha cha BVR. Ni tofauti. Uchaguzi huu utapiga kura kama umejiandikisha kwenye daftari la mtaa. Sasa hawatangaziwi. Hata vyama vya siasa vikitafuta hiyo fursa, hebu angalia, ukitaka kujua watu wanaogopa uchaguzi pamoja na mbwembwe walizonazo, pamoja na mtukufu walionaye, angalia hata ukiomba leo, mimi nimemwambia katibu wetu awambie, tunawapa sisi magari 20. Tunawapa magari, tutalipa sisi milioni 6 ya magari 20 ya maana yaingie barabarani, yawatangazie CCM, yawatangazie Chadema, yawatangazie wananchi wote wasiokuwa na vyama, waende wakajiandikisha kwenye daftari. Kutangaza hawataki. Watu wanaogopa uchaguzi, hawataki kabisa uchaguzi. Ndio mmeona juzi Katavi zimeanza na sinema nyingine, sijui Katavi huko huko Rungu huko huko zimeanza sinema nyingine kwamba sijui wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM wamtaka Rais Magufuli aendelee hata baada ya mwaka 2020. Watu ambao hawataki uchaguzi wa serikali ya mtaa, watu ambao wametunga sheria za kuumiza vyama vingi, watu ambao wananyima wabunge kufanya mikutano ya hadhara, watu ambao wananyima vyama vya siasa kufanya mkutano wa hadhara. Sasa wanajipimaje? Wanakuwaje chama cha siasa bora? Kwa mimi wito wangu kwa wananchi ni kwamba lazima sana kwamba matatizo tunayopitia ndiyo yatuunganishe, yasiturudishe nyuma. Kwa sababu mtu jasiri hawi jasiri wakati wa harusi, mtu jasiri anakuwa jasiri wakati wa msiba. Kwa sasa tuna msiba wa kidemokrasia, tuna msiba wa mambo mengi sana ya utawala bora, tuna msiba wa kila mahali, mahakamani huko hovyo, kila mahali. Sasa lazima wananchi wajue kwamba serikali madarakani zinawekwa na kura, serikali madarakani zinawekwa na uchaguzi. Sasa hayo habari kwamba hata tukijiandikisha, tukija kupiga kura hawatatangaza, kuna siku watatangaza na watawekwa ndani.
Barua kwa msimamizi wa uchaguzi kumtaka kuacha mara moja utaratibu huo, na tutachukua hatua za kumpeleka kwenye kamati ya maadili kama kanuni zinavyoelekeza. Maana baadaye wao wanasema Chadema wanakimbia kuongea na waandishi wa habari. Tunakimbia kuongea na waandishi wa habari ili kujulisha umma, na umma una haki ya kujua kila linaloendelea kwenye huu mchakato. Kwa hiyo tutachukua hatua zaidi za kikanuni na za kisheria dhidi ya msimamizi wa uchaguzi. Cha kwanza ni kumburuza kwenye kamati ya maadili na wasimamizi wenzake wasaidizi kwenye kata zote 25, na kama haitafaa tutaendelea kuchukua hatua zingine kama kanuni inavyoelekeza, na mwisho wa siku kanuni inaelekeza wazi, siku 30 baada ya uchaguzi kama chama kitakuwa kina malalamiko tutaenda mahakamani kufungua shauri, kwa sababu hatuko radhi. Msimamizi wa uchaguzi na waziri mwenye dhamana alieleza kwamba uchaguzi huu utakuwa ni wa huru, haki na usawa, free, fair and credible election. Lakini sasa tunakuja kuona ile ni janja kuwadaa umma na international community kwamba uchaguzi huu ni huru, haki na usawa, lakini kwenye utekelezaji huru, haki na usawa haipo na haionekani. Na pamekuwa na tendency kwamba ipo, na sisi tunajua kwamba Chama cha Mapinduzi mawakala wao wanapewa idadi ya waandikishaji baada ya zoezi kufungwa nje ya utaratibu.
Sasa swala hilo ni swala ambalo lina ugomvi wa kikanuni na sisi tutadili nalo accordingly, kwa sababu uwezo tunao, nguvu tunao na maarifa kupambana nao tunao. Kwenye kanuni ya 13 ya uchaguzi wa mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wa kamati ya mtaa katika mamlaka za miji za mwaka 2019 zimeeleza kabisa anatakiwa awe ni raia wa Tanzania, awe na umri wa miaka 18 au zaidi, awe ni mkazi wa eneo la mtaa husika na awe hana ugonjwa wa akili uliothibitishwa na bodi ya matabibu inayotambulika na serikali, na awe amejiandikisha kuwa mpiga kura. Sasa kuna kitu kinatokea kwenye kata ambazo zipo kwenye CBD. Hizi kata za Kaloleni, kata ya Kati, kata za mjini mjini hapo. Watu wanaambiwa kwamba ili uweze kupata fursa ya kujiandikisha unahitaji kuwa na balozi na barua ya utambulisho wa balozi. Sasa sisi tunafahamu kwamba nchi inaongozwa na katiba ambayo ni sheria mama, sheria mbalimbali zilizotungwa na kanuni. Huyo anaitwa balozi. Sasa sijui ni balozi wa wapi, maana tunajua balozi ni hao wanateuliwa kuwakilisha nchi kwenye nchi zingine. Sasa kuna hao mabalozi wengine sisi ambao hatuwafahamu, hawajatajwa kwenye katiba, hawajatajwa kwenye sheria yoyote, hawajatajwa kwenye kanuni zote kwamba wana ruhusa ya kumtambulisha mtu na barua. Huo ujinga sisi hatuta entertain at any kwa, yani hatuta kwa gharama yote hatutakaa tu entertain huo ujinga wa mtu anaenda kwenye kituo anaulizwa balozi wako yuko wapi, kwamba balozi ndio atakuwa amwandikie barua. Sisi mambo ya balozi hatuyafahamu, kwa sababu hata kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ngazi ya chini kwa mujibu wa sheria ni hii tunaanza nao ya wenye viti wa mitaa